Kwa huyo dada. Asante Yesu, asante Mungu, wewe unayeweza yote, uko hapa. Kuna ndugu ambaye amesema Bwana hajaweza kuwa na nguvu za macho kuona kwa umbali kwa miaka 15. Haishindi yule aliyekaa kisimani kwa miaka 38. Haishindi Bartimayo ambaye alizaliwa bila kuona. Haishindi na wengine wote uliowatendea Yesu. Yeye yuko katikati, yeye yuko tayari katikati yao kushuhudia kuona kwake, kushuhudia nguvu za macho kurejeshwa. Yesu, nakuamini, nakuamini Bwana, nakuamini Yesu, nakuamini Bwana Baba, nakuamini Mungu, nakuamini, nakuamini Yesu. Kila ulio mgonjwa, nataka uamini tu, uamini tu, uamini tu. Kila ulio mgonjwa kwa laini hapa, uamini tu. Yesu anaweza. Ndio maana tunamkimbilia mahali tuliharibikiwa, yeye anatutengeneza. Mahali tumepungukiwa, yeye anatujaza. Yesu, kila aliye mgonjwa kutoka mkono wangu wa kulia hadi mkono wa kushoto, nakemea kila maumivu, nakemea kila magonjwa, nakemea kila shida ya magonjwa ndani ya mwili, kila magonjwa out in the name of Jesus. Kila magonjwa, magonjwa ya mashetani, magonjwa ya kusukumiwa, magonjwa ya kutumiwa, magonjwa ya kuwekewa, magonjwa ya kuruka njiani, magonjwa ya maagano, magonjwa yote ya kuinuliwa, magonjwa ya kutamkiwa, magonjwa ya kuinuliwa, ninaiamuru kila magonjwa, kila magonjwa nimeiamuru, nimeiamuru katika jina la Yesu Kristo, toka ndani ya miili yao, toka ndani ya miili yao, toka ndani ya miili yao, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninatangaza nguvu zako ndani ya miili yao kwa uponyaji sasa. Kile hawangeweza kufanya, Yesu anakifanya sasa. Kile hakiweza kufanyika, Bwana kinafanyika sasa katika jina la Yesu Kristo. Na wanenea nguvu zako, na wanenea uwezo wako, na wanenea mamlaka yako. Bwana umewaponya. Yesu umewaponya, Yesu umewaponya, Yesu umewaponya. Na kuanzia sasa utukufu na sifa zikurudie. Asante Yesu, asante Bwana, maana matendo yako makuu inawakalia vichwani. Bwana, kuanza kufanyika, kuanza kutendeka, kuanza kudhihirika katika jina la Yesu Kristo. Bwana, anza kutenda miujiza ndani ya miili yao sasa, ndani ya kichwa chao, ndani ya miili yao, ndani ya mifupa yao, ndani ya akili zao, ndani ya mawazo yao, ndani ya macho na vichwa, ndani ya masikio, ndani ya miguu, ndani ya damu, ndani ya mishipa, ndani ya ngozi, ndani ya nyama. Kila nguvu za giza zianze kukuachilia, zianze kukuachilia, zianze kukuachilia. In the name of Jesus, in the name of Jesus, come out. Yesu, kila mmoja apokee uponyaji, apokee ushindi, apokee uponyaji. Bwana asante, Yesu asante, maana unadhihirika. Baba asante kwa ajili ya kila mmoja. Ninapo Bwana wawekelea mkono Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Pokea uponyaji. Yes. Yes. Kuanzia sasa uwe mzima katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Baba, asante. Pokea amani. Pokea amani katika jina la Yesu. Pokea uponyaji. Amani yako Yesu ikae ndani mwao kwa ajili ya uponyaji. Pokea uponyaji. Ushindi mkubwa katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Kilio chako Mungu amekiona na akusaidie. Kila matatizo kwa boma, misukosuko kwa boma, Yesu aanze kuiondoa moja kwa moja na kufuta machozi katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, katika jina la Yesu. Kila magonjwa, wasiwasi isiwe na nyinyi tena. Mungu aanze kuwatetea, Mungu aanze kuwaonyesha mkono wake katika jina la Yesu. Kuanzia sasa natangaza amani katika boma lenu, ushindi kwenye nyote, kwenye nyote, kwenye nyinyi wote, kwenye nyinyi wote, boma mzima, wasiwasi ondolewe kwa jina la Yesu. Aliyeweka tambiko kwa ajili ya kuharibu wewe, kwa ajili ya maagano ya kukumaliza na kukuharibia, nimefuta kila matambiko, nimeharibu kila maagano ya matambiko. Nguvu za giza, nguvu za giza, mwache huyo msichana, mwache huyo msichana, in the name of Jesus. Kuanzia sasa kila mitego nimeiharibu, nguvu za giza, maagano ya mashetani, mamlaka ya giza nimeyabomoa. Bwana Yesu arejee kwenye ushindi wa akili na fahamu zote. Kuanzia sasa, kuanzia sasa alale kama mtoto mchanga, na akiamuka anashuhudia matendo makuu, analiinua jina lako Yesu, anakutukuza kwa nyimbo za sifa, akiuliza mimi ni nani? Nani kama Yesu wangu? Yesu mpe ufahamu uliotolewa, hisia iliyoharibiwa, nguvu za akili zilizoharibiwa, ninazirejesha, ninazirejesha kwa upako huu, kwa upako huu, kwa upako huu. Pokea akili mpya, pokea mawazo mapya, pokea fahamu mpya kuanzia leo. Yesu atende mambo mapya ndani yako. Asante Yesu. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Pokea ushindi. Na uwe mwimbaji kwa hiyo kanisa, na uwe mwombezi kwa hiyo kanisa, ukikumbuka alikokutoa Yesu, uwe mtu wa ajabu ambaye Mungu atamtumia kwa hilo kanisa.
Watu wajue Mungu yu mbinguni kupitia wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Baba, katika jina la Yesu naamuru kila mamlaka wewe huru kwa jina la Yesu. Usihangaike na familia, usibebe misalaba ya familia. Yesu akupe ushindi, pewa amani kuanzia sasa. Katika jina la Yesu, pokea ushindi na amani kuanzia sasa. Baba, asante kwa ajili ya muujiza huu. Unarejeshewa nguvu za macho. Naona mizizi inacheza vile nimeshika hivi. Jesus, kila giza ndani yako liharibiwe kwa huu upako, liharibiwe kabisa. Yesu, mpe huyu mwanaume macho mpya, macho mpya, macho mpya, macho mpya katika jina la Yesu. Rejeshewa macho, rejeshewa kuona, rejeshewa kuona, rejeshewa kuona. Giza limewacha macho, giza limewacha macho. Yesu, asante. Yes, pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona sasa hivi. Yesu asante, Yesu asante. Miujiza inatendeka, miujiza inafanyika, miujiza inafanyika ndani yako. Unaoshwa macho, unaona, unaanza kuona, unaanza kuona, unaona upya zaidi, unaona kile haujaona. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Bwana asante, asante Yesu, asante Bwana. Simama tu hapo, macho yako inaendelea kurejeshwa.